Gari aina ya Toyota Prado lenye namba za usajili T782 CJC limepinduka na kuacha njia katika eneo la bonde la Mkwajuni, barabara ya Kawawa, Dar es Salaam, baada ya kufunguka bonnet likiwa katika mwendokasi. Kwa mujibu wa mashuhuda, gari hilo lilikuwa likitokea Magomeni kwenda Kinondoni Morocco, lakini ghafla lilifunguka sehemu ya injini na dereva kushindwa kuhimili kuliongoza. Dereva huyo alipoona upande wa kushoto kuna ukingo wa daraja la mto Msimbazi, aliamua kuelekeza upande wa pili na kuparamia kingo za barabara ambayo ni ya mwendokasi, kisha kupinduka huku likigeukia upande lilikotoka. Ajali hii ilitokea leo majira ya saa 2 asubuhi na kusababisha msongamano mkubwa wa mabasi ya mwendokasi kutokana na kuziba kwa njia hiyo. Watu wawili waliokuwa ndani ya gari hiyo wametoka salama na hakuna kifo wala majeruhi waliotokana na ajali hiyo.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.